Hello guys, welcome back to my channel. Today I have amazing, amazing video. Oh my God, amazing video. Rish Kamunge kunyongeshani video. If you don't understand kunyongeshani, comment. I want to show you how. I want to tell you to translate kunyongeshani. Yeah, you know this is YouTube. So today I have story. I want to talk English because I want you to know the title of the video story. Oh my God, today my English is coming. Where wadaku? Watch this video at the end, guys. Watch this video at the end. This video is fire. It's not like video I do it. So this video is moto, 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 moto. Kenya say fire, fire. So the title of the story, there's someone fake agent in Kenya named Rish Kamunge. Fake agent in Kenya name is Rish Kamunge. Rish Kamunge is in Kenya but is Nyongaris. You know Nyongaris is Nyongaris a man. Hehe. Is to Nyongaris is to take the video and to send someone. Oh my God, I don't want to talk more because yo video wa anachukua ananyonga wa anachukua anaweka wa ewa. Well, guys, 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 please, if you don't subscribe to my channel, first of all subscribe to my channel, put notification on bell. When me I post the video, you get notification. Like the video, guys, like the video, comment the video. You see how I'm sweating, you see, because the video is moto, is fire. The video is fire. You see how I'm sweating, guys. And comment, share the video. If you have friends, share, because this is the one of my video, best video. So guys, tukuje kwa point, tukuje kwa point. Mimi nauliza, mulikuwa mnasema ukandama, kandama huwa wananyongesha, kandama wanafanyanga nini life, kandama wanafanyanga nini life. Hizi ni mawati, hizi ni mawati tuna watch guys, hizi ni mawati. Yani mwanamke mzima kama Rish Kamunge achukue. By the way, hiyo video inaweza kufanya biashara mzuri. Hivi kama wewe hujawahi hujakutana na hiyo video, hebu nitafute nikupatie. Hiyo video inaweza kufanya kazi mzuri. Yaani hiyo video unaweza pia fanya biashara, na wengi mnasema hakuna kazi. Watu kama hao, kama mtu ameamua kujianika guys, na wewe chukua muanike. Kama mtu ameamua kukuanika na wewe chukua, ameamua wewe mwenyewe kujianika, manake video alirekodi ye mwenyewe. Sorry guys, I come to because me I love to talk my language Kenya. I know I have more people watching my video outside in country, but don't worry, I will translate in Swahili English. Yeah. So mimi huwa najiuliza, uchukue simu urekodi tena. Hii ya Rish Kamunge iko wazi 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 kabisa. Uchukue, ulichukua video we mwenyewe, alafu mtu ni mnono. Uwe, si nimechukia kunona, afadhali hivyo mi ni mwembamba, najiona niko mwembamba. Unachukua aje video ujirekod, alafu ujirekodi ujitanue, ujitanue kabisa, alafu rekodi video na utupostie ama mtumie mwanaume. Akili yako inakuanga wapi? Do you remember you have parents? You have siblings? Unakumbuka kama uko na familia, uko na mandugu na madada, watakutana na hiyo video, watakutana na watoto wako. Hata kama hujazaa, kuna watoto wa ndugu yako. Watoto wa ndugu yako ni kama watoto wako. Je, dunia, wakati ulisikia siku za mwisho dunia inaisha, hii nimeona imeanza kuisha. Unajua, usijilinganisha na Kanini. Kanini anaweza fanya hivyo juu Kanini ukimwangalia tu ni kama maskini kama mimi.
But we mtu mwenye uko na gari, kumbe hizi gari hazinunuliwi bure guys. We ukitaka kupata gari, chukua video, ufanye vituko, utumie mtu akununulie gari. Kumbe hazipatikani kirahisi. Mimi nilikuwa nafikiri Rish Kamunge hizi gari ako nazo, pengine alifanya, nilikuwa nafikiri pengine alichukua, alikuwa na pengine anakoni watu, anapata zile za maagent, anakoni koni. Kumbe ni za mwili wa mtu. Alafu ujue hizo video vile zimesambaa hivi, hata hujajieka. Hata ufadhali ungerekodi hiyo video na hapo kwa uso tu ujieka kale kastika emoji kamoja, ungeweka tu ka emoji. Hata kama unaonekana ni wewe, lakini wacha mwanaume akufanye au akwambie wewe ni mjinga kuliko kujianika. Hivi sasa Ukenya mnanyongeshanga aje? Hata sisi huku Gulf tumekaa bila wanaume, hatuko free country. Can you imagine mimi niko free country alafu nachukua video mwili wangu natumia mwanaume kisha anakuja ananianika? Ile siku utakosana nao huyo mwanaume atakuja tu kukuanika kama Rish Kamunge vile ameanikwa. Hiyo video unajua huwezi jilinganisha na nini, huwezi jilinganisha na Kanini. Kanini anakuanga crazy woman, anakuanga tu mtu mwenye ajiheshimu. Lakini Rish Kamunge ukitaka kujiangalia hivi vile uko sura vile iko vile uko we mwenyewe ni mtu unafaa unaheshimika. Alafu unachukua ma videos. Hiyo video inatetemesha, inastua ulimwengu. Inastua ulimwengu. Unajifanyaje? Sina lawyer. But guys, sometimes kuna vitu zinaweza kukuja ukawa unajifunza vitu fulani. Kwa hizi media nimekaa mimi nikiangalia video ya mtu najifunza kitu fulani. Juu hata kama mtu anasema familia yake inajua, hii itakuwa tu ni aibu. Ndio mama yako na babako anajua ama mtu wa kwenu anajua, but wale wa majirani wako hapo karibu watakuchukulia aje, watakubeba aje. Vitu zingine tukifanya tujue media huwa haisahau. Kuna vitu, kuna wakati mtoto wako atakuwa ni mkubwa, amepata hata mtoto wa president anataka kumuoa. Yaani ni bahati imemwangukia, amepata mtu mkubwa anataka kumuoa. Lakini kwa vile ile video ya mama aliona ile siku wamekutana na wanataka pengine kuonana wajue wazazi, alafu ampatie picha yako aone, ah, huyu mama ndio niliona kule, nilimuona kule, video yake imepostiwa kule. Unafikiri huyo msichana atakuwa amekosa huyo mwanaume? Juu hakuna mwanaume atakuja kuoa msichana wako kama aliona uchi wako. Hakuna mwanaume atakuja kuoa msichana wako kama aliona uchi wako. Juu huo uchi unaenda kila mahali. Hata kama tutachukua miaka 20 ijayo guys, bado media haitasahau, haiwezi kufuta. Juu kuna wakati utakuwa pengine uko na vitu za maana, lakini ukienda pahali watu wanasema, ah, ule mwenye tuliona mwili wake akinyongesha huyu huyu, unakuwa hata watoto wako hawaheshimiki hata shuleni. Hata kama una mtoto sahii utakuja kuzaa. Kuna video zenye tuliona kitambo, tulikuwa tunasikia, hatuna simu tunasikia, lakini sahii tunakutana na hizo video live live tunaziona. Kwa mfano kama hizi nini za nani za Nigeria, hizi video za DJ Afro hizi za India, tulikuwa tunazisikia tu, unasikia tu anaongea anaongea anaongea, lakini tulikuwa tujaona. Siku hizi tunaziona live, tunaziona hata unakutana na mtu live kwa video, unaona ah, hata huyu mtu unaweza join life yake, hata ukazungumza naye. Na tulikuwa tunaona tu ni sinema, tulikuwa tunaona hao watu si wa kawaida, tulikuwa tunaona hao watu si wa kawaida. So ile siku yenye mtoto wako atakutana na vitu kama hizi ukifanya, wewe unafikiri mtoto wako na yule mwenye atakuwa amemuoa heshima itakuwa wapi? Can you imagine saa hii mtoto wako ameolewa na bwanake akutana na uchi wako wewe, hiyo picha inakuja gani? Inakuja picha gani? So guys, mimi sina mambo mengi na mimi sina lawyer, lakini Rish Kamunge mnaendelea kutuaibisha kwa media. Wanawake mmeanza kutuanika uchi wetu.
Mmeanza tu kutuanika. Yaani wewe unakaa hivi unaona hii video inafaa. Eh? Unachukua video ndio hiyo inaenda viral, inapostiwa kila mahali. Tunaharibu CV. Tunaharibu CV wanawake. Wanawake tukanyange break. Kama hizo break ndio uko nazo za kushare ma videos, tuache. Hakuna mwanaume ataona uchi wako huko kwa hizo app, alafu tena arudi tena akutongoze na ulitumia mtu mwingine. Vitu zingine pia zinatunyima baraka. Mkumbuke pia Mungu yuko, kanisa bado watu wanaenda na bado watu wanaswali. Sometimes angalieni ni vitu gani unaweza kufanya ukiwa duniani. Ni vitu gani unaweza fanya kama wewe mwanadamu zikakosa ku nini? Unachukua video unanyongesha mwanaume. Unanyongesha mwanaume wa kazi gani? Hata kama mwanaume ndio amekurekodi. Unakubali mwanaume ashike simu mkiwa na weyeye. Na hata unanyongesha, yani unanyongesha na uko Kenya. Hizi video zingine ni za ajabu sana guys. Video zingine hazifai, hazifai kabisa. So vitu zingine tuachie tu, si vizuri. Kuna siku yenye pengine dadako pia atataka kupata, niliona sister yako kwa media, niliona sister yako place fulani inaonanishwe ako hivi. Oh brother, oh, ae. Kwani nyie mnanga familia? Amnanga mafamilia zenye zinaangalia hii na hii na hii. Niyo imagine mamako akutane na hiyo video kama hiyo, mamako mzazi. Mi hata watu wengine sijui wa mama mnakuanga, yani sijui mama zao wanakuanga aje. So guys, mimi sina mengi. Continue to subscribe, like, comment, share. I love you guys.